Jumatano hii Alikiba na ASLAY wameweza kuachia wimbo wao, wimbo ambao wameshirikiana wote wawili na wanaumiliki wote, kwa maana kwamba Alikiba ana haki na ASLAY ana haki kwenye wimbo huu, au sio? Na ni wimbo ambao pengine tulikuwa tunaona picha zilianza kusambaa kwenye peji zao, walianza kupost wao wenyewe, na baadhi ya mashabiki wakawa na hamu sana ya kusikia hii collab kati ya Alikiba na ASLAY. Sasa wameweza kufanya interview kupitia kituo cha Clouds FM ambapo walikuwa wameenda kuutambulisha wimbo huu, na kwenye interview hiyo wameongea baadhi ya vitu vingi sana ambavyo wameulizwa, na kubwa ambalo pengine watu walikuwa wanatamani kulisikia na Alikiba ameweza kuliweka sawa kwa mara ya kwanza ni kuhusiana na swala la yeye kuachana na mke wake. Unafahamu hizi ni tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa sana mtandaoni. Instagram kuna pages zilikuwa zinaandika, lakini Kenya kuna blogs mbalimbali sana walikuwa ukipita wanaandika kwamba Amina amemwacha Alikiba na amerejea kwao Mombasa. Sasa Alikiba baada ya kuulizwa swala hili akasema kwamba, nitamnukuu, nipo na familia yangu kama kawaida na tupo safi kabisa, mtoto pia anaendelea vizuri. Sasa utapata picha Alikiba ni kama ameamua kuweka sawa upepo huu ambao ulikuwa unaenezwa kuhusiana na yeye kwamba amemwacha mke wake ama ndoa yake imevunjika. Unafahamu zilikuwa ni habari kubwa sana, na sisi hapa SNS tulizungumza. Kuna siku Alikiba aliweza kuposti picha ambayo inamuonyesha akiwa yeye na mtoto wake Kian pamoja na Governor Joho kutokea nchini Kenya, na kuna maneno ambayo aliandika na sisi tukasema okay, kwa picha hii inaonekana kabisa mambo yako shwari, kwa sababu sidhani kama Amina angeweza kuondoka alafu eti amwachie mtoto Alikiba amlee mtoto ambaye ni mdogo kabisa. So kama Amina angeondoka basi angeweza kuondoka na mtoto, at least pengine Alikiba angeenda kumchukua wakati mtoto ashakuwa mkubwa. So kwa maana ya kumuona Alikiba na mtoto, basi tukaamini na kuelewa kwamba ndoa iko shwari, na tofauti na uvumi ambao umekuwa ukienezwa huko Instagram na baadhi ya blogs mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandika kuhusiana na Alikiba kutengana na mke wake, au sio? Sasa kwa kauli hii ya Alikiba inafunga mjadala wote wa kuhusiana na masuala haya ya ndoa yake kuvunjika, na kama mwenyewe ameshasema mambo ni shwari, basi watu waachane na hizi habari za kuanza kuvumisha kuhusiana na ndoa imevunjika ama wameachana, kwa sababu mwisho wa siku haitawasaidia chochote na ndoa bado inaendelea kama mwenyewe Alikiba anavyosema. Lakini ukiachana na masuala hayo, Alikiba ameongea vitu vingine kuhusiana na kile ambacho kinaendelea South Africa katika masuala ya ubaguzi. Unafahamu kule wageni wamekuwa wanabaguliwa, wanaporwa mali zao na wengine wanauawa. Kama umepita Instagram ama huko kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawa unaelewa picha ya kile ambacho kinaendelea huko South Africa. Hali sio shwari kabisa, jambo ambalo limeshasababisha migongano mbalimbali. Tumeona wasanii wengine wakitukanana, unajua kumekuwa kama kuna vita fulani hivi, na mpaka sasa hivi Zambia nao unaona wameenda kuvunja ama kuwashambulia baadhi ya wa South Africa ambao wanafanya biashara kule. Lakini utakumbuka Nigeria nao tuliweka habari hapa, nao wameamua kufanya kitu kile kile, kwa maana ya kwamba kwenda kuwapiga ama kuwavamia wa South Africa ambao wanafanya kazi nchini Nigeria. Kwa hivyo unaweza kaelewa kwamba Afrika sasa hivi imekuwa hali sio shwari kutokana na hiki ambacho kinaendelea huko South Africa. Sasa Alikiba alivyoulizwa kuhusiana na hili, kwanza ameonyesha ni mtu ambaye ana uchungu sana, kwa sababu ameongea, unamwona ukimsikiliza kabisa unaweza kupata picha ya kile ambacho anakifeel ama anakihisi kwenye moyo wake kutokana na hili ambalo linaendelea South Africa. Na akasema kwamba hii sio mara ya kwanza, ni mara ya pili. Mara ya kwanza tuliomba yasitokee, lakini amekuja yametokea tena. So kuna haja ya mamlaka ambazo zinahusika kwa maana ya serikali kuweza kufanya jambo kwenye hili, na yeye mwenyewe akaweza kushare experience yake kwamba alishawahi kubaguliwa huko Ujerumani akiwa kwenye usafiri wa aina ya train. Anasema wakati anataka kushuka, kuna ile unabonyeza mlango ili uweze kushuka. Sasa anasema alibonyeza, kwa bahati mbaya mlango haukufunguka. Kuna mzungu akawa nyuma yake ambaye ni mwanamke, akamuuliza vipi ulibonyeza? Ali anasema akamjibu kwamba ndio nimebonyeza, lakini kwa bahati mbaya hujafunguka. Yule mzungu akamwambia bonyeza tena. Unaona eh? Alikiba akamwambia kwa nini mimi, bonyeza hata wewe. Sasa unajua zile, kwa maana kwamba mzungu alivyoona mtu mweusi kabonyeza pale akaona kama ni nuksi, kwa hivyo hakutaka kugusa kabisa ile button ya mlango. That's why akawa anamlazimisha Alikiba aweze kugusa button mpaka mlango ufunguke. Lakini Alikiba anasema yeye alikataa, unajua zile, na baada ya kukataa yule mzungu alichokifanya akachukua kitambaa and then akaenda akafuta pale kwenye button ambapo alipagusa Alikiba, alafu akagusa yeye. Unajua sasa huo ni kama ubaguzi fulani, kwa maana kwamba amegusa mtu mweusi, siwezi nikagusa, lazima nipasafishe and then niguse mimi. Kwa anasema Alikiba alijisikia vibaya, na ndio maana kwa hili ambalo linaendelea huko South Africa linamgusa ama linamuumiza sana, ingawa yeye hakudhurika kwa maana ya kwamba kupigwa, lakini unaelewa vile ambavyo mtu anakubagua, anakuchukulia kama wewe sio mtu ama ni pengine una nuksi fulani hivi. That's why kama ukikaa sehemu lazima afute ndo akae, ukigusa sehemu lazima afute ndo aguse. So unaweza kaona ni vitu fulani ambavyo kidogo vinadhalilisha utu wa mtu. So Alikiba ameongea hivyo kwa uchungu kwa sababu yeye mwenyewe ana experience ya kubaguliwa. Wewe una mtazamo gani?
Share kwenye sehemu ya comments and then tuendelee kuwaombea ndugu zetu huko South Africa waendelee kubaki salama na machafuko haya yaishe kabisa.